Wangu, tukisalia kwenye pumzi hiyo ya maswala ya siasa ni kwamba kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama cha ODM linakumbwa na hatari ya kutibuka baada ya kundi la maafisa wa ODM kuapa kwenda mahakamani kulisalimisha iwapo matakwa yao hayatazingatiwa katika muda wa siku 7 zijazo. Maafisa hao wanadai kuna njama ya kuzuia wanaotaka tiketi ya urais ya ODM kuwania dhidi ya Raila Odinga. Mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Vincent Oduor analivalia njuga swala hilo.
Ni wiki mbili kabla ya kongamano la kitaifa la wajumbe wa ODM kuandaliwa katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Kundi la wenyeviti na maafisa wa matawi wa ODM hasa kutoka maeneo ya Mlima Kenya na mkoa wa Mashariki wakiwakilisha wajumbe 2100 linataka notisi iliyochapishwa ya kongamano hilo kusimamishwa, wakidai kuwa inakiuka katiba ya chama.
The NDC is the body mandated to nominate the party's flag bearer. ODM has not made any decision on the flag bearer for the 2022 general election. The notice is silent on this crucial matter. We are demanding that a new notice be issued to include and list the nomination of the party's flag bearer in the agenda item for NDC. Deliberations and resolutions are not met within 7 days. We will file a case to halt the NDC.
Inaripotiwa kuwa kongamano la ODM linalenga kumuidhinisha Raila Odinga kuwa mwaniaji wake wa urais, siku ambayo chama cha Jubilee kitakuwa kikiandaa kongamano lake pia linatarajiwa kumuidhinisha Odinga kupeperusha bendera ya Azimio. Ikumbukwe mwanabiashara Jimmy Wanjigi anataka kumenyana na Odinga kuwania tiketi ya urais ya ODM.
Odinga has deviated from party constitution. He has transformed the party into the fiefdom of single leader. He has sold the soul of the party to our competitor for personal gain. We recommend that Mr. Raila should stand suspended from the party and his conduct subjected to party disciplinary process. He has betrayed the party and its membership and the values and principles that ODM has fought for.
Kwa hivyo tunaona kuna shortcut. General Secretary anataka kwenda na Sifuna ajue sisi hatukumchagua tukiwa delegate.
Tumekaa miaka mingi tukitarajia tunaweza kuwa tumechukua hii kiti, lakini tumeona wakati umefika, na sasa vile imefika tumesahaulika, na kazi gumu tumefanya. Mi niko na 20 years kwa ODM.
Na ikiwa imesalia miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu ujao na mikakati ya muungano kati ya ODM na Jubilee ikiendelea kusukwa, imekuwa dhahiri Raila Odinga anaendelea kuvua rangi ya chungwa na kugeukia samawati kolevu ya Azimio ili kudhihirisha utaifa katika kumrithi Rais Kenyatta. Vincent Oduor, NTV.